VAR ya mtaa, karibu sana kwenye kijiwe kilichoko Arusha, na kijiwe hiki kiko nyuma ya CCM mkoa. Lakini kabla tujaenda mbali, tutapata fursa ya kuweza kupata mwenyeji atutambulishe kijiwe hichi kinahusika na nini na tunazungumzia nini, lakini baada ya hapo tutakwenda kwenye VAR ya mtaa. VAR ya mtaa maana yake nini? VAR ya mtaa hapa, hii ni sauti ya mwisho ya mashabiki wa michezo ambayo tunaifuatilia hapa nchini Tanzania. Kwa mfano kama jana kulikuwa kuna dabi ya Simba na Yanga, ambapo hapa napo kulikuwa kuna vioja vingi sana na kumekuwa kuna ubishani mwingi sana ambao umekuwa ukiendelea kwa maana tu ya kwamba kila mtu amekuwa na jibu lake, kila mtu amekuwa na swali lake. Lakini katika kupitia VAR ya mtaa, Street Football, hapa tutapata fursa ya kusikia mashabiki wana neno gani. Kuna wengine wanakuwa wanasema ile ni penati, wengine wanasema ile sio penati, wengine wanasema ule mpira wa goli ulitoka, wengine wanasema mambo ni mengi utaenda kuyasikia katika VAR ya mtaa. Bana, karibu sana bwana Kiula, utuambie sisi kwa sababu hapa ndio tutakuwa tupate baraka zote kabla hatujaanza chochote. Bana, vipi?
Safi safi. Mimi naitwa Paul Kiula.
Ndio.
Makamu mwenyekiti wa chama cha Drafti mkoa wa Arusha.
Ndio.
Niseme tu karibuni sana.
Ndio.
Na hapa mnapoona ndio makao makuu ya chama cha Drafti.
Ndio.
Baadhi ya watu, mashabiki na wachezaji wanaburudika kufanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wa drafti, hatimaye kujiandaa na mashindano mbalimbali ya kimataifa na kitaifa ambayo yanaweza kufanyika muda wote kuanzia hivi sasa.
Tuna baraka zako hapa.
Kwa hiyo niseme sana.
wewe ni Simba, Wewe ni Yanga.
Mimi ni Da Young African.
Vipi mchezo unaozungumziaji wa Da Young Africa na Simba ngao ya jamii jana?
Niseme tu matokeo yalipatikana uwanjani kwa sababu kila kitu kilikuwa wazi na kila mmoja aliona na mpira umepigwa na timu yetu ya Young Africa iko vizuri. Na niseme tu hapo walipo ni kwamba bado kwanza hawajazoeana, lakini kiwango bora kabisa kimeonekana na inaonyesha jinsi gani tumesajili wachezaji walio bora kwa ajili ya kupigania si ligi ya Tanzania bara tu bali kwenda kuchukua klabu bingwa barani Afrika.
Ni mchezaji gani ulivutiwa naye katika usajili wako mpya wa jana?
Kuna mchezaji alinivutia anaitwa Albert Kangwanda.
Kangwanda.
Bonge la striker, bonge la mchezaji, ana kila kitu, ana nguvu, ana spidi na ana maamuzi sahihi kwa wakati sahihi.
Kuna watu wanasema huu mpira ulitoka huo. Hem, tuangalie jamani. Kuna watu wanasema hili goli mpira ulitoka. Ngoja tuangalie mpaka mwisho. Huyu ni mchezaji wako huyu?
Ya, ni mchezaji wangu.
Au mpira kwanza ulitoka?
Mimi kwangu mimi naona mpira hujatoka. Haujatoka. Ila Haukutoka.
umetoka.
Haukutoka. Haukutoka huo mpira. Haukutoka. Mimi kwangu mimi naamini kwamba hujatoka ila na ni goli sahihi kabisa.
Mpira ulitoka?
Ni goli sahihi.
Unasema? Sogea hapa. Tuangalie kule. Mpira unasema?
Mpira haukutoka.
Mpira haukutoka.
Yeah.
Kwa vigezo gani ambao ulivyoona navyo na wewe pia?
Ili uamue mpira kama umetoka inatakiwa utoke nje ya chaki.
kule,
Tunamaanisha kwamba mpira ukitoka nje ya chaki kabisa unakuwa umetoka. Ila ukiwa hata kidogo umegusa chaki, huo bado hujatoka. Huo ndo mpira unavyokuwa. Lakini kuna watu ambao wanazungumzia mpira kama mshabiki, hawazungumzii mpira kama ulivyo. Sawa.
Tuangalie tena.
Yes.
Tuangalie tena.
Yeah, tunaangalia.
Tuangalie tena.
Mpira haujatoka, ule mpira ulikuwa hujatoka. Yaani hiyo ni engo, yani engo ambayo wewe unaiangalia.
Itarudiwa yote hii. Inarudiwa yote hii mzee wangu. Mwana Simba yuko wapi? Mwana Simba. Mwana Simba umetoka?
Mpira umetoka. Umetoka.
Kwa jicho gani na darubini gani unaangalia nayo? Wacha tumsikilize.
Tunatazama mstari.
Ndio. Tazama mstari. Inama angalia vizuri mstari, itarudiwa hii. Hii hapo sasa. Hebu tuangalie. Hebu inama kabisa angalia mpira ulitoka au kutoka?
Angalia mstari wa mwisho kule.
Twende. Mstari wa mwisho?
Umetoka. Mpira umetoka. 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 Umetoka.
Mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi.
Mimi nafanya hivi.
Umetoka.
Ngoja.
Mstari ni upi?
Ngoja. Sawa.
Mstari ni upi?
Haya, tuna play. Pasi hiyo. Twende. Twende mpaka anapiga. Hapo anapiga.
Sasa ametoka. Umekamatwa na uongo wako. Umekamata na uongo wako. Uongo huu ni mwongo sana kwa sababu wameumia. Wameumia jana. Jinsi Yanga alivyochukua kombe. Mpira hujatoka. Uongo.
Haya, twende. Tunarudia.
Mpira hujatoka mzee.
Tunarudia.
Rudia.
Tunarudia.
Rudia. Mpaka useme ukweli.
Pasi hiyo.
Stop. Umetoka. Umetoka wapi? Mpira uko juu.
Mpira umetoka hujatoka? Mpira umetoka hujatoka?
Nje.
Nani mwenye mic yetu? Mic yetu. Mpe huyu. Tupe sababu. Tupe sababu.
Mgundo huko nje.
Mpira mgundo huko nje lakini
mpira ulikuwa kwenye mstari. Mpira ulikuwa kwenye mstari.
Hapa.
Mpira umetoka.
Tunarudia hapo. Haya, tunarudia tena. Tunarudia tena. Tunapiga tena. Haya, tunarudia. Taratibu. Haya, twende taratibu. Twende.
Haya, cheki mstari huu.
Haya. Sio. Haya, hapo ni wapi? Hapo ni wapi?
Ushatoka.
Tunarudia umeshatoka.
Kwa sababu Kwani mpira uko hapa?
hapo ni wapi? Yaani hapo ni wapi?
Mpira uko hapa.
Si hapo mpira. Huu hapa. Mpira huu hapo.
Huu mpira unauona hapa huko juu.
Uko ndani ya mstari.
Haya, hem tuangalie. Tuangalie. Hem tuone. Jamani, wana Simba na wana Yanga tuangalieni mpira ulitoka au kutoka?
Kuna kitu ambacho
Haya, au tuangalie kwa makini bila kustopisha. Bila kustopisha. Bila kustopisha. Bila kustopisha. Unaenda taratibu. Sawa, unaenda.
Angalia
Bila.
Iko ndani ya mstari. Haijatoka mpira, iko ndani ya mstari.
Mchezaji
Iko ndani ya mstari.
Haya, hii hapa ya mwisho, hii ndio nzuri zaidi. Hii ndio nzuri zaidi. Hii ndio nzuri zaidi. Hii ndio nzuri zaidi. Haya, tunaona hii. Haya. Haya, tuende. Haya, twende. Twende. Haya, tunaenda hii hapa. Slow motion inaenda hii. 1, 2, 3. Hapo anapiga.
Bado hajapiga hapo. Bado hajapiga hapo. Akipiga ndio ametoka.
Mpira
Mpira unatakiwa utoke 100% kwenye mstari, lakini hujatoka. Ulikuwa bado kwenye mstari mpira.
Sasa kidogo aonekane.
Arajiga ni mtu mwenye akili sana yule. Mtu akafu yule. Anaujua mpira. Arajiga wewe. Anajua mpira.
Sio tu goli. Kuna watu wanasema hata ile tukio la Shaulile wakati anaokoa mpira.
Tutafika huko. Tutafika. Hii tuko kwenye VAR hapa. Hapa mtata tunataka tumalize.
Kama wameshindwa kwa kulizungumzia hili, hata hilo wanaweza kataa hii penalty.
Mwana Simba kwa Mwana Simba nadhani nipate bosi. Mwana Simba. Mwana Simba. Mimi Mwana Simba, kabla tuende mbali. Twende kwenye sawa, pengine ukutoka ulitoka. Huyu bwana mpaka anaenda kufunga ili goli. Mabeki tunaona kuna 1, 2, 3, 4. Je, golikipa huyu alikuwa anaweza kufanya zaidi? Golikipa wako huyu.
Yaani kipa hapo
Golikipa wako huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Twende. Haya. Golikipa wako anapigwa faulu huyu. Hivyo. Haya. Je, golikipa wako alikuwa anaweza kufanya zaidi?
Alikuwa na uwezo wa kuzuia hiyo. Uwezo wa kushika hiyo ni uongo.
Kwa golikipa ana shida. Beki, labda pengine beki.
Beki ndo ana shida. Beki.
Kwa maoni yako unahisi beki wako shida iko wapi kwa beki wako? Kwa mfano tutakwenda wakati inarudiwa hapa, beki zako hizi tunacheza. Tazama beki zako.
Sasa hapo cha kwanza kabisa kipa ameshahakikishia usalama wake. Sawa.
Lakini mpira nje huo.
Sasa kwenye nje tushatoka kwenye beki zako za Simba sasa.
Hapo kilichofanya kipa amefungwa hilo goli, alishahakikishiwa usalama. Sawa. Mazingira yote kipa aliyaona yako salama.
Je, beki, nazungumzia beki kwa sababu mfungaji huyu huku anakuja kufungia hapa, beki una 1 2 3 4. Je, beki walikuwa katika mzunguko katika hali nzuri?
Mpira ni ufundi. Kwa hiyo viwango vinapishana.
Basi. Okay.
Kwa hiyo hii ni sasa sisi pia na wewe mtazamaji unatutazama hapa unaweza kutupa maoni yako ya mwisho kwamba je, mpira ulitoka au je, Kasali angeweza kufanya cha zaidi kuweza kuokoa au mabeki walijipanga vipi? Hii pia tunakuachia na
Shadrack Isaka Boka hajaamua, anaiomba pass pause. Oh, 1-2 inawekwa cross ndani kule, Kangwanda Albert, wanasema ombea adui yako aishi miaka mingi, ili pale unapofanikiwa ajionee kwa macho. Anajionea kwa macho Rushine De Reuck. Ni Albert Kangwanda, MVP wa ligi ya Zambia msimu uliopita, alifunga mabao 13 msimu uliopita Zambia Premier League. Shadrack Isaka Boka inaenda kwenye kichwa cha Kangwanda. Kangwanda na Ongwandua, Simba wanakubali, Amani inakubali. Wow, what a score! Moja Ayubu Injo.
Imeanzia kwa Maxi kwenda kwa Shadrack.